La moja ni kuhusiana na kukamatwa na raia watatu wa Ethiopia ambao walikuwa njiani kuelekea Zambia, ushaona wanaelekea huko South Africa. Mnamo tarehe 21 mwezi huu siku ya Jumamosi majira ya saa 4 asubuhi katika kizuizi chetu cha barabarani cha Kamsisi wilayani Mlele, maafisa wetu wakiwa kwenye ukaguzi wa kawaida walifanikiwa kuwakamata raia watatu wa Ethiopia ambao wameingia nchini pasi na kufuata taratibu. Idara kama idara tumejipanga kuhakikisha kwamba hawa wahamiaji haramu raia wa Ethiopia hawapati chance ya kuweza kucross. Ukiweza kufanikiwa kucross sehemu yoyote, basi utakamata hata ndani ya mkoa. Baada ya mahojiano nao, wanasema wenyewe wameingilia Sirari, ingia Sirari kwa maana ya Mara, wamekuja Mwanza, wamekuja Shinyanga, Tabora, wameingia Mpanda kwa maana ya Katavi. Nia na mazumuni wavuke Rukwa. Pale Rukwa walikuwa na option mbili, waende Songwe kwa maana ya Tunduma, au wavuke kwenye mipaka yetu ya Kabwe, Kilando, waweze kuvuka kupitia njia ya maji waingie Zambia. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kwa wenzetu kwenye mikoa tajwa hapo juu, kuanzia kule Mara, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Rukwa na sisi Katavi, kuimarisha ulinzi na usalama na ukaguzi na operation mbalimbali kuhakikisha kwamba hawa watu wanaoingia bila kufuata sheria na taratibu basi wanadhibitiwa, kwa sababu wamebadilisha sasa direction kutoka ile kaskazini kule wamehamia huku, na sisi tuimarishe ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Sasa hawa raia watatu tunaendelea na mahojiano nao, nadhani kesho tutawafikisha mahakamani kwa hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yao, kwa sababu hawa raia wa Ethiopia, moja hawaongei Kiswahili, hawaongei Kiingereza. Walitokaje Tarime kule Sirari mpaka wafike Inyonga? It is obvious kwamba kuna Watanzania wana facilitate hizi shughuli. Sasa tuwape onyo hawa ambao wana facilitate hao watu kuvuka. Sheria iko wazi, ni miaka 20 jela. Mtu yoyote ambaye anaona kabisa kwamba huyu mtu sio raia wa Tanzania na anaishi naye, tutoe rai mapema, watu wawasalimishe kabla ya operesheni kubwa itakayokuja ya kukamata mtu yoyote yule ambaye anakumbatia wahamiaji haramu kwake, na yeye mwenyewe atakuwa hatiani.